Watu 12 wamekamatwa katika kaunti ya Migori baada ya kupatikana na silaha wakati wa kura za mchujo wa chama cha ODM. Kamanda wa polisi kaunti hiyo Mark Wanjala akisema kuwa baadhi ya washukiwa pia walipatikana na fedha wakijaribu kukiuka sheria za uchaguzi. Ushindani unatarajiwa katika kiti cha ubunge cha Suna West na mwakilishi wa kike baada ya chama cha ODM kutoa tiketi za moja kwa moja kwa tikiti za ugavana na useneta.
Kura ya mchujo katika kaunti ya Migori iling'oa nanga saa 3 baada ya muda ulioratibiwa baada ya mitambo ya elektroniki kufeli katika vituo mbalimbali. Na licha ya changamoto hizo, watu 12 kutoka maeneo ya Milimani, Bondo Nyironge, Abwao na Namba wakitiwa nguvuni baada ya kupatikana na silaha na magari mawili pia yakizuiliwa. Kwa mujibu wa kamanda wa kaunti ya Migori Mark Wanjala, takriban 153,000 inayokisiwa kutumika kuwahadaa baadhi ya wapiga kura pia ilipatikana.
Ningependa kueleza wananchi wale wanaendelea kupiga kura yao, wapige kura na kuenda nyumbani. We don't want mambo ya violence. Na wale wanajaribu kuleta violence, tutakamata. We have enough officers within the county.
Aidha, kura hizo ziliendeshwa kwa wodi 40 za kaunti hiyo na katika eneo bunge la Suna Magharibi ambapo mbunge wa sasa Peter Masara alimenyana na aliyekuwa mbunge wa eneo hilo Joseph Ndiege. Wagombea wanne pia wanamezea mate tikiti ya chungwa kwenye kiti cha mwakilishi wa kike baada ya aliyekuwa mwanahabari Josephine Sirega kujiondoa katika kipute hicho.
Tuwe na amani, tupige kura kwa amani, na kila mtu akishapiga kura yake turudi kwa nyumba tukae na amani. Tungojee matangazo yatakavyotoka, tutachukua yule mshindi atakayetangazwa kuwa kiongozi wetu bora.
Seneta wa sasa Ochilo Ayacko alipewa tikiti ya moja kwa moja kuwania ugavana, huku Eddie Oketch akipewa tikiti ya chungwa kwenye kiti cha useneta na wagombea katika maeneo bunge 7 pia wakipokezwa tikiti za moja kwa moja. Shughuli ya kuhesabu kura bado inaendelea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.